Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mradi wa PLEAD 2 wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya dawa na uhalifu kuwasaidia Wakenya kupata haki kwa njia mbadala.
Kumekuwa na changamoto kubwa ya kesi nyingi kotini na kumekuwa na haja ya kuangalia ama kutafuta njia ya kuweza kuhakikisha kwamba idadi ya hizi kesi zimepungua.
Na katika kujifunza Kiswahili hii leo utapata ufafanuzi wa neno tatabisi. Karibu tuwe sote. Leo ni Alhamisi ya tarehe 22 ya mwezi Juni mwaka 2023. Mimi ni Flora Nducha. Na kabla ya mengi basi nimpe fursa Arnold Kayanda.
Habari kwa ufupi. Zaidi ya watoto bilioni 1 wako katika hatari kubwa ya athari za janga la tabia nchi. Hiyo ni kwa mujibu wa ripoti mpya kuhusu hatari za tabia nchi kwa watoto iliyofanywa na muungano wa mpango wa haki za mazingira za watoto SER, ambao unahusisha shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Plan International na Save the Children. Mashirika hayo yamesema watoto wanaangushwa na ahadi za ufadhili kwa tabia nchi licha ya kubeba mzigo mkubwa kwa janga la tabia nchi. Taarifa iliyotolewa leo Juni 22 mjini Paris, Ufaransa, imesema kuwa ushahidi kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanatatiza watoto kupata huduma za msingi kama vile elimu, huduma za afya na maji safi ya kunywa. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres hii leo mjini Paris, Ufaransa, kupitia hotuba yake kwenye hafla ya ufunguzi wa mkutano wa kilele wa mwafaka mpya wa kifedha duniani, amerejelea ombi lake la mageuzi makubwa ya mfumo wa fedha wa kimataifa kwa sababu hauendani na changamoto zilizopo. Bwana Guterres amekosoa jinsi fedha zinavyotengwa, Muungano wa Ulaya ukipokea bilioni 160 dola za Kimarekani huku Afrika ikiambulia bilioni 34.
L'architecture financière mondiale est devenue dépassée, dysfonctionnelle et injuste.
Amesema raia wa Ulaya anapokea kwa wastani karibu mara 13 zaidi ya raia wa Afrika, na kwamba pamoja na kwamba haya yanafanyika kwa mujibu wa taratibu, lakini taratibu hizo sasa zimekuwa mbaya sana.
L'immobilisme n'est pas une option. Le système financier international est en crise.
Mkutano huo wenye lengo la kushughulikia kwa wakati mmoja changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, ulinzi wa viumbe hai na mapambano dhidi ya ukosefu wa usawa ili kufikia malengo ya maendeleo endelevu SDGs, unawakutanisha viongozi kadhaa wa nchi na serikali, wakuu wa mashirika ya kimataifa na mamia ya wawakilishi wa mashirika ya kiraia na sekta binafsi.
À mi-chemin de l'échéance du programme 2030, les objectifs de développement durable s'éloignent chaque jour un peu plus. Il est clair que l'architecture financière internationale.
Na mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO na la mpango wa chakula duniani WFP wamezindua mpango wa pamoja kwa kushirikiana na shirika la FSD kusaidia wakulima wadogo na familia za vijijini zilizoathiriwa zaidi na vita huko nchini Ukraine. Mpango huo umeundwa ili kuikagua ardhi ya wakulima na kuondoa vilipuzi kama mabomu ambayo yamebaki bila kulipuka, na ili baadaye ardhi hiyo irejeshwe kwa wakulima ikiwa salama kwa ajili ya maisha ya kilimo, kuchangia katika kufufua uchumi wa Ukraine na kumaliza hitaji la msaada wa kibinadamu kwa maelfu ya watu wa familia za vijijini nchini humo. Mwisho habari kwa ufupi.
Asante sana Arnold Kayanda kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tutaungana naye mtaalamu wetu Onis Gala. Leo ni katika kujifunza Kiswahili. Usibanduke, salia papo hapo.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Naam, unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, lakini kumbuka pia unatupata kupitia televisheni mbalimbali wa shirika wetu, na unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw. Hapo utapata makala, habari kwa picha, taarifa mbalimbali na kujifunza Kiswahili. Jina langu ni Flora Nducha na tunasonga mbele na jarida letu. Na sasa ni wasaa wa mada kwa kina, ambapo ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kupambana na dawa za kulevya na uhalifu UNODC imezindua mradi wa awamu ya pili mbadala wa kusaka haki ujulikanao kama PLEAD 2. Huu ulio na azma ya kuweka mfumo wa kushtakiana na sio mahakamani. Awamu ya kwanza ya mradi huo ilijikita katika kuhakikisha kila muhusika anapata haki na kuziwezesha taasisi za serikali kutimiza azma hiyo kwa kutumia teknolojia au pia mazungumzo ya suluhu katika jamii. Mwanzoni mwa mwezi Mei mwaka huu, Awamu ya pili ya mradi wa PLEAD 2 ilizinduliwa jijini Nairobi. Lengo kuu ni kuzishirikisha taasisi zaidi za serikali kupambana na ufisadi, lakini pia kudumisha haki kupitia idara ya mahakama na polisi. Mradi wa PLEAD unafadhiliwa na Muungano wa Ulaya na Umoja wa Mataifa kupitia shirika lake la maendeleo UNDP, lakini pia ofisi ya UNODC. Ili kupata picha kamili basi ya mradi huu wa PLEAD 2, Thelma Mwadzaya, huyu ni mwandishi wetu kutoka Nairobi, amezungumza na Michael Lusweti ambaye ni afisa wa mradi kutoka UNODC. Yeye anaanza kufafanua kuhusu mradi wenyewe.
PLEAD imesaidia kuboresha huduma kadha wa kadha katika serikali kupitia kubuni kwa sera ambazo zimeweza kuhakikisha kwamba huduma za ofisi hizi zinaweza kutimizwa na hizi ofisi kwa njia bora zaidi. PLEAD pia imeweza kusaidia ofisi za serikali kuweza kuhamasisha ofisi hizi na vile vile raia kuhusu njia badala za kupata haki, kwa sababu hapo awali tumeona kwamba kumekuwa na changamoto kubwa ya kesi nyingi kotini na kumekuwa na haja ya kuangalia ama kutafuta njia ya kuweza kuhakikisha kwamba idadi ya hizi kesi zimepungua. Manake madhara yake yamekuwa yakionekana kwa sekta zingine, kama vile ukiangalia katika magereza yetu hivi sasa tuna idadi kubwa sana ya watu, na hii imeweza kusababishwa pia na kesi kadha wa kadha kuweza kwenda polepole.
Kipi ambacho mmeweza kufanikiwa?
PLEAD imeweza kuwa na faida nyingi. Hivi sasa PLEAD iko katika awamu ya pili ambayo tuliweza kuianzisha mapema mwezi huu, lakini tuliweza kukamilisha awamu ya kwanza mwezi wa Februari mwaka huu. Awamu ya kwanza imeweza kuwa na mafanikio mengi kama vile kubuni kwa sera ambazo zimeweza kusaidia operesheni ya hizi ofisi. PLEAD vile vile imeweza kusaidia kuendelezwa kwa huduma za haki hata wakati ule wa COVID-19. Tulipata kwamba kulikuwa na changamoto ya kuhakikisha kwamba kesi zinaendelea kwa sababu kulikuwa na zile tunaita restrictions of movement. Hivyo basi ilikuwa ngumu sana kwa washtakiwa kwenda kotini. Basi PLEAD nayo ikaingilia kati na ikaweza kununua kompyuta na vifaa vya video ambavyo viliweza kusaidia kwamba kesi hizi zitaweza kuendelea popote penye washukiwa walikuwa rumande, walikuwa wapi, lakini waliweza kuendelea na kesi zao popote walipokuwa.
Kipi ambacho ni matokeo ya kwa sababu ya kuwa na mradi wa PLEAD wa ushirikiano na serikali?
Na sera hizi zimesaidia kwa sababu ukitafuta njia ya kusuluhisha kesi basi inakuwa rahisi, manake hakutakuwa na ile kesi nyingi kwenda kotini. Hivyo basi idadi ya kesi zenye ziko kotini zitakuwa kidogo, na pia wale wenye wako magerezani idadi yao itapungua, manake kesi hizi zitakuwa zinaenda haraka zaidi. Manake ukiangalia kwa ukaribu utapata kwamba watu wengi wenye wako katika magereza yetu nchini Kenya ni watu ambao wamefanya makosa madogo madogo na pia wanangojea kesi zao zikamilike.
Umeanzishwa mradi wa PLEAD 2. Madhumuni yake ni yapi na kipi kitakuwa tofauti?
Kwanza PLEAD 2 inaleta mashirika mengine zaidi ya yale ambayo tulikuwa nao katika PLEAD 1. Maanake tuliangalia kwa undani tukaona huwezi saidia mashirika kadhaa katika mfumo wa haki unawacha mengine. Maanake kwa kimombo tunasema chain is as strong as its weakest link, na hivyo basi ukiacha shirika moja basi kutakuwa na pengine changamoto za kuhakikisha kwamba jambo likianza katika sehemu moja linakamilika vyema katika sehemu nyingine. Hivyo basi tukaweza kuleta mashirika mengine ya serikali ambayo yanafanya kazi katika kitengo cha haki kama vile polisi na ofisi ya kupambana na ufisadi EACC. PLEAD hivi sasa ina focus on kupambana mambo ya Ufisadi. Tumeona kwamba serikali imekuwa na msukumo wa kujaribu kutatua mambo ya ufisadi nchini Kenya, na pia sisi tumeona basi kwa vile tunasaidia mashirika ya serikali, basi lazima pia tuangalie zile priorities zenye wako nazo, basi tuweze kuwasaidia.
Kipi kitakuwa tofauti?
Vile vile mambo ya teknolojia yamekuwa muhimu sana kama tunavyoona dunia penye inaelekea. Hivi sasa huwezi sema kwamba unataka kubuni kitu ama unaweza kutafuta suluhisho bila kuangalia upande wa teknolojia. COVID-19 ilitufunza mengi, na hivyo basi tunataka pia kuangalia jinsi gani tunaweza kutumia teknolojia kuhakikisha kwamba mwananchi anapata haki. So PLEAD kwa ufupi naweza sema inaangalia mambo hayo na inajaribu kuboresha ili kuhakikisha kwamba mwananchi anapata haki.
Shukrani sana Thelma Mwadzaya na Michael Lusweti kwa mada hii kwa kina, na bila shaka mradi huu utakuwa na neema kwa Wakenya wengi. Sasa ni wasaa kujifunza Kiswahili. Leo tunafafanuliwa maana ya neno tatabisi. Mtaalamu wetu ni Onis Gala, huyu ni mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Kwa sisi tunaoishi pwani na tumezoea kusikiliza baadhi ya miziki ambayo inaambatana na vifaa mbalimbali katika upigaji wa mziki huo, na hasa hasa katika kufanya mirindimo hiyo mizuri, kuna chombo ambacho kinaitwa tatabisi. Chombo hiki wengi hukiita kayamba. Ni kitu ambacho kinatoa sauti na kinapotikiswa. Ndani ya tatabisi kunakuwa na punje ndogo ndogo za matunda au hata mawe madogo madogo ambayo yanatiwa ndani ya ala ya muziki, na chombo hiki hutoa sauti pale inapotikiswa na kufanya basi mirindimo ya muziki kuwa mzuri.
Shukrani sana Onis Gala kwa elimu hiyo. Basi nami kufikia hapo basi sina la ziada. Tukutane tena wiki ijayo kwa mada nyingine kwa kina. Lakini kwa sasa nakukumbusha kwamba waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa Twitter rambaza kupitia Habari za UN. Na huko leo utakutana na dodoso lenye maswali machache tu ya kutaka kupata maoni yako kuhusu matangazo yetu. Jina langu ni Flora Nducha, kwa niaba ya wote walioshiriki na kutakia amani na kwaheri kutoka hapa Umoja Mataifa. Asante sana.